Mheshimiwa wetu hapa Runyenjes na kiongozi ambaye tunamtambua ya Wakorino katika Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Karemba, and other members of parliament na the MCA na watu wa hapa Kigumo, Muriega, Muriaro, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarega Mwathani agocwo. Baba Askofu, tumeshukuru sana kufika hapa kushiriki katika ibada ya shukurani. Huyu PS wetu Esther Muoria akirudi nyumbani kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema amemtendea kwa kupata nyadhifa ya kuwa katibu katika serikali yetu tukufu. Huyu Esther Muoria ni kweli alinitafuta siku mingi, na tulikuwa tukipatana, ananiambia anataka kuniona. Namwambia niambie, aniambia hapana, hizi maneno ya kuongea kama tumesimama. Sasa nilikuwa nafikiria labda iko kesi hapa Embu ama kwa Tivet. Nikamwambia fika mapema saa 1. Najua mimi saa ile nataka kuona kama mtu wako serious na ile maneno wako naye, anamwambia fika saa 1. Na akichelewa dakika 1 anaambiwa nimeenda. Akafika saa 12:30. Hata sikuwa nimetoka kwa nyumba kwenda kwa ofisi, nikasema akuje kwa nyumba, tukakunywa chai hapo na Pastor Dorcas. Nikamwambia ehe, ulikuwa unanitafuta. Akaniambia mimi classmate, niko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema amenitendea. Mimi sikuwa na habari nitakuja kupata nafasi ya uongozi katika Kenya, na mimi roho yangu tukiongea na familia yangu najisikia ya kwamba ningetaka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na nikamwambia wewe sasa uko kwa ile barabara inatakikana, kwa sababu kwa wale 10 waliponywa na Yesu, ni wangapi warudi kusema asante? Sasa nikamwambia wewe umekuwa mmoja. Akasema shukurani yangu kwa Mungu nataka kuipeleka nyumbani pale Shamanda, iko project ya kanisa ya kujenga mambo ya hospitality, na ningetaka kuita wewe na marafiki zangu zote kwa serikali, ikiwa njia moja ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, mkuje tuchangie hiyo kanisa, hiyo project ikuwe ya kufanyika. Kwa hivyo nikamwambia tutakuja, tukaweka leo tarehe 10 mwezi wa 3, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ametulinda, ametuchunga, tumepata nafasi ya kufika hapa. Kwa hivyo PS, nataka kusema asante kwa kukumbuka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mpigie makofi. It is also true, mimi nilisoma na huyu PS. Unajua wakati nilikuwa running mate, rais alipotupatia nafasi ya kuwa running mate, watu wengine walikuwa wananionea sana na wengine kunidharau, kwa sababu mimi ni mtu, unajua Kiingereza yangu iko chini kidogo. Mimi ni mtu tu jua kali tu, Mungu amenisaidia, mimi ni mtu tu ya kijiji, sina maneno mingi, sina kisugu mingi, sina nini. Sasa wengine walikuwa wanafikiria mimi bado soma. Sasa kama kuna mtu yeyote angali anafikiria mimi sikuenda university, shahidi ni huyu Esther Muoria. Na pia kama angemwambia mimi nilikuwa na shida yeye kwa masomo, mimi nilienda pale, lakini wale watu walikuwa wanafikiria mimi bado soma. Ile siku tuliwekwa debate na Martha Karua, nikafika pale, si mliona? Siku hiyo wale walikuwa wanasema oh, huyu mtu bado soma, wakawachana na hiyo maneno. Nikanyorosha Kiingereza sawa sawa. Unajua hii Kiingereza si ya kutumiwa kila siku, uiweke kwa ile siku inatakika. Sasa yangu yote nilikuwa nimewacha nitumie siku hiyo. Sasa mkiona tumenyamaza, si ati sisi ni wajinga. Hapana, ni kwa sababu hatutaki kusumbua raia na kizungu mingi na mavocabulary mingi na majina gumu gumu, lakini siku hiyo Kiingereza inatakikana, ile vocabulary mimi niko tayari. The day proper English is required and all the vocabulary in the dictionary, mimi niko tayari. Lakini mimi sasa nikija hapa, iko haja ya Kiingereza mingi hapa Shamanda, Izingira ya lugha ĩmwe.
Ithuĩ ndirĩ mũndũ wanyu tũngĩaria rĩu atũraiguithania rĩ, he mahĩtia, he mũndũ tũhĩtĩirie? Koguo ithuĩ tũrekwo tũikare ũrĩa tũhiana. Andũ arĩa mendaga gũikara marĩ ahũthũ rĩ, marekwo maikare na ũhũthũ wao. Arĩa matendaga mwĩtĩo na mũthũnũro rĩ, marekwo maikare matarĩ na mwĩtĩ. Andũ a gwĩtĩĩra andũ, andũ a gwĩthũnũra mathiĩ na mbere. No nayo thikũ yao ya Mwathani kũmahũrũrũra kuma kũu igũrũ na mwĩtĩo na mũthũnũro yakinya rĩ, magatũkoroha. Wacha sisi tukae hapa chini, hapa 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 ndio pahali ya kukaa. Mimi nataka niseme, Bishop wetu, nimeshukuru sana kwa mahubiri na vile umesema, na nimefurahi unanisikizanga na umerudia vile nilisema siku ya inauguration. Mimi niliongea pale Kasarani, watu wakasema mimi ni mjeuri, lakini kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli, ndio niambie Wakenya ukweli. Nikasema huyu rais wetu amepata Kenya imefilisika, hakuna kitu, hata store panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais amekuta madeni, ataanza upya, na ndio ilikuwa hivyo. So for one year, mwaka mmoja rais ameng'ang'ana na madeni, kukiwa na shida mingi. Sasa maneno imeanza kurudi laini polepole. Madeni tumelipa lipa, hata ingine inaitwa Eurobond ilikuwa 2 billion US dollars tumelipa 2 weeks ago. Dola ndio hiyo imeanza kuteremuka, unga imeteremuka kutoka 230 sasa ni 130. Rais amepanga pole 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 pole, tukimshauri pale, tukimsaidia, na maneno imeanza kukaa laini. Kwa hivyo what the bishop you have said is true. Rais tumpimie kazi yake kulingana na vile alikuta Kenya iko. Hata wewe ukinunua biashara ukute iko na madeni, hiyo biashara hawezi amuka siku ya kwanza. Lazima ulipalipe madeni, uanze kuongeza stock nini nini, makastoma waanze kurudi, ndio biashara ishike laini. Na hata nilisema hata mtoto akizaliwa hawezi zaliwa siku hiyo na kuanza kutembea. Ama mtoto amezaliwa lazima tungoje amee meno, hawezi zaliwa na kumpatia mahindi ya kule. So rais amejaribu na tunamsaidia pale, and I can tell you, na nimesema, na huyu Felix is my witness, our president works hard. He is a hard working man. Most of us, the truth of the matter, we are struggling to keep up with the space. Hiyo ndio ukweli. Mimi nang'ang'ana lakini naumia. Huyu Felix anang'ang'ana anaumia. That is the truth. Lakini hatuwezi lalamika kwa sababu sisi pia tumepewa kazi. The president is working hard na tumeanza kuona matunda ya kazi yake. So tukue na subra, hii maneno itakuwa sawa sawa. Sasa wewe Karemba unasema ya kwamba hii barabara ya Rukuriri Kathengeri mpaka Kanyuambora ati ikikosa kujengwa ati wewe na Kariba mtakuwa kwa shida, na mimi na rais nitakuwa wapi? Sitakuwa kwa shida zaidi. Hao mnaweza semea hao na watu ya hapa kijiji. Kwa hivyo hiyo barabara rais amepanga, PS ako hapa, imekuwa advertised, contractor amepewa kazi, rais hivi karibuni atakuja kuizindua ianze. And I want to say, viongozi mtakuja mketi na rais. Tumepanga ziara ya siku 3 hapa katika Mount Kenya East, hapa Embu, Mbeere and Tharaka Nithi. Tutakuwa hapa siku 3, hata tutalala Embu, tutalala Embu. Ndio viongozi wakuja jioni, tuchome mahindi hapo, tukikunywa chai, tukipiga gumzo, si ndio? Tupatane na watu ya kanisa asubuhi, tukule breakfast. So president atakati hapa Embu 3 days, tufanye Embu, both Mbeere and Embu, tufanye Tharaka Nithi. So that road among many other projects, rais atakuja kufungua na tutakuwa na yeye, na mimi mwenyewe nitaendelea kukuja. Rais afungue zile project zote kubwa, ile ya katikati na ile ndogo, hiyo mniwachie, si ndio? Ama mtaki nikuja tena? Kuna watu wanalalamika ati mimi nimekuja Embu ati mara 5 kwa mwezi moja. Kaimare dagaji huko. Mimi nikiwa Embu, nikija Embu iko makosa. Sasa watu wa Embu, mimi nitakosa kuja Embu tukiwa na rais tuende wapi? Siku tulikuwa kwa shida kabisa, tumekanyangwa, tulikuwa tunalia kama panya tukiwa na rais.
Tumesukumwa beyond. Watu ya Embu walituombea wakasimama na sisi mia kwa mia. Kwa hivyo mimi bado kuja Embu bado. Ati mara tano wanalia? Hapana. I'll be here every month. Nikienda narudi. Nikienda narudi. Rais akikaa miezi 3 anarudi. Kaitwoka Embu kwĩ mũndũ twĩtĩirie. Eh? Mũndũ athiaga kũrĩa ende? Ngoro yakwa nĩĩrakena. Ngoro yakwa ĩkaigua ruo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gwĩka atĩa? Rĩu inyuĩ atumia mwĩciria na inyuĩ mwendete kwendwo. Ona ithuĩ nĩtwendete kĩ? Mũndũ athiaga harĩa ende. Koguo wendo ũrĩa andũ a Embu mũnyonagia gũkũ ndigatĩra. Na mũnene wakwa gũkũ ndageka atĩa? Na nĩkĩo tuoka na andũ aya me haha na mbeca. Mena mbeca nyingĩ mũno. Moke mateithie kanitha ũrĩkũ? Kwa hivyo mimi kwa sababu nataka nichukue pesa niseme nikimalizia. Mambo ya kahawa tumetoa 4 billion shillings ya Cherry Fund ya kusaidia wakulima. Na hapa Embu we have released about 248 million. Kama kuna society hawajapatia wakulima, Governor, please check for us. We would like to know why. Kwa sababu pesa tayari wamepata. Kama haijafika kwa wakulima iko makosa. So the governor and your deputy, please follow us for us. If there is a problem, let us know. Mambo ya chai, mnajua tulianza mabadiliko mwaka jana na bonus ilikuwa sawa sawa. Na hii.